Hakikisheni ofisi zenu leo zimehamia Ikulu. Kama una tunguli beba, leta Ikulu. Amen. Wengine wanasema mpangara, una mpangara, beba, leta Ikulu. Leo vifaa vyenu vyote leteni hapa. Halo, halo, waganga wakabeba. Kama unahitaji msaada, wanakusaidia, peleka Ikulu. Mfalme anataka ajue ndoto aliyoiota ni ipi. Wewe peke yako ndio uzingatie ndoto zako, wenzako wanazingatia, wanatafuta watu wa rohoni. Wewe peke yako ndio ukiota unasimulia mashoti, unajua leo nimeota 1, 2, 3. Wenzako wakiota wanakimbilia kwa hawa. Ndio maana mimi kanisani kusema, yaani leo nimeota nikasema kimya hapo hapo njoo ofisini. Hivi unanielewa? Ndoto zinawahusu hawa, maana hawa wakishindwa wanaenda kupiga magoti kwa Mungu wao aliyewaita na kuwaweka kwenye kiti, kwamba mwana Mungu huyu mwanao ulikuwa unamfundisha nini? Mungu anasema kamwambie 1, 2, 3. Ndio maana hawa waganga, mfalme akasema no, ofisi zenu hapa Ikulu kuna vyumba vya kutosha, njoo mpige manyanga mnavyoweza ili nijue maana ya ndoto. Wakaingia na vyombo vyao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Anayetumia mizimu ya masufuria na amekuja. Anayetumia mizimu ya mizizi na amekuja. Yaani nakwambia mizimu ya kila namna imekusanyika iko Ikulu. Na ndio maana mwaka huu ni wa uchaguzi. Lazima tuombee nchi yetu. Yoyote anayetambika asiingie bungeni kwa jina la Yesu. Yoyote aliye kinyume na Bwana asiingie Ikulu. Wasitupelekee matunguli na ndumba kule kwa jina la Yesu. Na kipindi hiki kama watu wamkimbilie Yesu, lazima uwe kuku wa kafara. Kuna mtu ili watoto wake wale lazima auwe mtu. Kuna mtu ili awe waziri lazima auwe watu 10. Kuna watu shetani amewaambia kiti nitakupa, lakini nataka lita 60 za damu. Anaipata wapi kama sio kwa mpagani mmoja anayefanya anajulikana ni mjanja Tundu? Anaipata wapi kama sio kwa kijana mmoja anayepiga mlegezo kwa kwenda mbele? Anaipata wapi kama si kwa hapo kabinti kanakoganga usiku na mchana? Walio na Yesu hawaliwi, walio na Yesu hawatolewi kafara, walio na Yesu ndio macho asiko kwenye darubini zao. Kwa jina la Yesu, haleluya! Kaa na Yesu, kaa na Mungu, mwamini Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wakaenda na tunguli. Mfalme akasema, jameni, mwenzenu sijalala leo, niambieni nimeota nini, alafu mniambie na maana yake. Biblia inasema wakaanza matunguli yao, kila wakipiga giza, kila wakipiga hakionekani, kila wakipiga hakionekani. Wakasema, mfalme, tafadhali, hili neno tumeshindwa. Unanielewa? Wakasema hivi, sikiliza, labda atafutwe mtu. Wanasema mfalme, ukizunguka duniani kote, waganga wote, maana yake waganga wana mfumo wa kuwasiliana. Na ndio maana juzi nilisema hivi, mganga akikupa dawa ya biashara, akikupa dawa akakuchanja chale, anachokisema ni kwamba huyu ni mteja wangu, jamani wachawi, naomba mwachieni wiki 3 tu, baada ya wiki 3 anzeni kuroga.
Mitatu mwachieni, lakini mwezi wa sita rogeni arudi tena. Hivi unafikiri kwa nini kila baada ya muda fulani sindiko, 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 watu wanakufa wanalitaka tu masindiko nini? Kwa sababu waganga wana mikataba, yani akisha kupiga chale anasema jamani, samahani, hii chale nimepiga ni ya wiki 3 tu, wiki 3 anzeni kufinya katoto kakalete tena. Kwa safari yako itakuwa ni kwenda kwa mganga kurudi, kwenda kwa mganga